Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wala amma ba'd. Tunajua mmetusubiri sana, mmetungojea sana, lakini ndio baraka. Fa inna fi kulli taakhuri baraka, kila mkichelewa baraka huwa nyingi na thawabu pia huongezeka, kwa sababu kile kikao huwa ni kikao kirefu na thawabu pia huwa ni nyingi. Kama ada yetu tumefika hapa Bukul, ada ya kila mwaka kwa ndugu yetu kipenzi chetu Ustadh Suaid, na kama mnavyojua baada ya maghrib ndio maulidi ya wanaume, na sasa ni maulidi ya ummahat, ya mama zetu, ya madada zetu, ya watoto wetu. Na kitu muhimu ni kuchukua machache ambayo tutakayo kuambia, na hakuna kitu kikubwa kama mwanamke kujitambua. Mwanamke atakajitambue. Yale yale maneno ya Mheshimiwa Mufti anaosema, basi ndio mwanamke ataka awe na yale. Jitambue, wata mazoea, badilika. Katika hotuba yetu, jitambue, wacha mazoea, badilika. Yaani mwanamke akijitambua huwa hakuna shida tena. Lakini mwanamke kama hakujitambua, shida iko. Kujitambua vipi? Kujua mimi ni mwanamke, kujijua haki zangu ni zipi na haki za mume wangu ni zipi na haki za watoto ni zipi na haki ya majukumu yangu. Matatizo makubwa, wanawake hawataki kujua majukumu yao. Wanawake wataka kujua majukumu ya wanaume. Wanawake hawataki kujua kazi zao, wanawake hawataka kujua kazi za kiume. Ndio utaona mpaka wanabadilisha ile system ya mavazi, ya maneno, ya adabu, ya anakuwa mwanamume. Wako baadhi ya wanawake, si nyinyi. Na kama huko basi abadilike, aache yale mazoea. Mfano mwanamke awe na vazi, avaa vazi la wanaume. Sasa hapo hajatambua kwa ni mwanamke. Mwanamke ajitambue kwa yeye uko juu la mume, hapo hajatambua. Rijalu qawwamuna Maana wanaume ni wenye kuwasimamia wanawake, sio an-nisau qawwamatu ala rijala, yani rijalu qawwamuna ala nisa.
Ala nisa.
Unajua mwanamke ajijue. Ndio leo wanasema kule kuoana mume na mke kuna sampuli nne. Mume na mke akioana kuna sampuli nne katika ile maisha yao. Sampuli ya kwanza ile ambayo kwamba ni ya Kiislamu, ni sahihi ya Mwenyezi Mungu na Mtume, mume ni mume na mke ni mke. Mume ni mume, mke ni mke. Mke ajua haki za mume na mume ajua haki za mke. Hiyo ndio ya kwanza, hiyo ndio sahihi. Ya pili katika kuoana ni kwa kuwa mwanamume ni mwanamume na yule mwanamke pia mwanamume. Yaani wengine huoana mume ni mume na mke ni mume. Vipi? Yaani wewe mwanamke ukajifanya uko sawa na mwanamume. Akikwambia alifu mwambia be. Akwambia usitoke na wewe usitoke. Usitoke nitatoka. Muda msaidiana tu. Saidiana kama kung fu ni ngumi. Yaani wewe mwanamke umejifanya sawa sawa, ushindani, ukaidi, hiyo haitakikani. Unajua mwanamke zitu zinazomharibia mwanamke, zitu zinazomharibia ni hizi. Jambo la kwanza ni uvivu. Mwanamke hafai kuwa mvivu katika nyumba yake. Uvivu uondoshe. Nyumba iko safi, wewe mwenyewe pia uko msafi, sio nyumba safi wewe mchafu, ama wewe ni msafi nyumba chafu. Zote takazo. Maana na wengine mashallah wao hujipamba, ukaona mabibi harusi, ukaona wao ni Mrs wa Bukuli hapa wazuri, lakini nenda nyumbani kwake tu, ingia uani tu pale, kabla hujafika utajua uani uko wapi, ile harufu ilivyokuwa nini. Kitanda kichafu, nyumba chafu, vyombo siku tatu havijaoshwa, mpaka wadudu sasa. Ndio uvivu. Watoto hawaangalii, watu wengine wamekojoa, basi ile pampers iko siku tatu sasa, hawezi kuiondosha kusafisha. Kitanda usiulize, hakitandiki, lile shiti lenyewe wiki mzima liko pale tu, mpaka limeganda pale, haliondoki tena.
Jiko ukiingia utafikiri kumepigwa bomu jikoni. Unajua bomu eh? Kisahani kwa huku, bakuli kwa huku, eh? Sufuria iko chini. Hiyo ndio uvivu. Uvivu mwanamke hafai katika, ila mwanamke ni kwa mvivu. Ya pili, mwanamke kuwa mjeuri. Mwanamke hafai kuwa mjeuri. Mwanamke atakawe mpole, eh? Mwanamke ataka abembeleze. Wewe ni ardhi, mume ni mbingu. Wewe ataka mvua, wewe ni kisahani, mume ndio mwenye kutia chakula. Kwa mwanamke hafai kuwa mjeuri. Mwanamke akamjeuri, mwanamke akakibri, akizungumza na mume wake azungumza kama na adui yake, eh? Hana mazungumzo mengi, hana mazungumzo marefu, hana mazungumzo ya kuvutia, eh? Ukimuuliza swala lile lile, ukimtuma ni vile vile, ukimtuma utafikiri umemtuma mtumishi. Ha, chukua hiyo chai. Hasema nataka nini tena? Kunani wa? Akikwambia chakula, mke, nenda kule nitakuletea mimi. Ah, hiyo itakuwa ujeuri haufai. Haya yavunja ndoa. Uvivu ule atakwenda kupata mwanamke asiokuwa mvivu. Uchafu atakwenda kupata mwanamke alikuwa msafi. Ujeuri atakwenda kupata mwanamke alikuwa rahimu, pole. Mpaka wengine ule ujeuri unamfanyia hana raha ya wewe, hana raha ya nyumba, uzaingia bango zingine nipate mpole. Ndio ujeuri. Ule ujeuri nao hata kikuja nyumbani, ataka nje keti vijiweni mpaka usiku ndo aje. Ule ujeuri alikuwa nao akilala ataka asubuhi ipambauke. Ah, hakupambauki. Na wewe ni hiyo mkali kama wale kula mwendo kasi zile. Unajua mwendo kasi, eh? Pilipili zile. Kwa hiyo uvivu na ujeuri hautakikani kwa mwanamke. Mwanamke atakana awe mpole, mwanamke atakana awe ni mwenye kurai. Mwanamke, unajua wanaume ukishakuwa mpole ndio ushampata. Ukiona mpole basi lolote utamwambia na lolote atakusikiza. Kwa sasa kuna wengine mwanamume mwanamume na mwanamume na mwanamke ni mwanamume. Na kuna wengine ni kinyume chake. Mwanamke ni mwanamume na mwanamume ni mwanamke. Umeelewa eh? Mwanamume ni na mwanamke. Yaani kuna wengine wanawake samahani, yeye ndio mwenye amri zote. Ule mume maskini hana lake, hana lake jambo. Wewe ndio mkali. Ha. Hebu toka hapa. Fagia hapa, eh? Na yeye mwanamume, haya basi kiwango cha fagia mimi. Kaa hapa, fanya hivi, amri zake. Akitaka kusafiri, unajua na wengine kwambia ruhusa yangu ni buibui langu. Nikitaka kusafiri buibui tu. Wewe utatoka msikitini ukija, waambia hayuko hapo kwenda Dodoma kule, kwenda kudodomea kule. Yuko hapo kwa mabati, kwa juu kwenye mabati kule. Wewe umebakia peke yako. Yaani wanawake wengine wataka mume awaombe ruhusa wao, so wao muombe ruhusa mume, ndio kinyume. Yaani yule mwanamke ajifanya mwanamume na mwanamume amekuwa ni mwana. Na sisi wanaume wengine maskini wamesalitika, wakupenda. Mwanamume amesalitika, akusikiza. Mwanamume amesalitika, uko chini yake. Wewe wamwamrisha kama, yani wewe, mimi nasema wanawake wengine kama wana remote. Unajua ile remote ya TV eh? Mwanamume ndio uko pale kwenye TV na ndio receiver yeye. Kwa hiyo ukiwa na remote unamcontrol mwanamume unavyotaka. Utampeleka huku, peleka. Si unajua ukiangalia TV wataka mpira, wataka sinema, wataka habari, wataka mzuri, eh? Afanya hivyo tu. Wako watu ambao kwamba hutawaliwa kama atakapokumalizia. Kisha kuna sampuli nyingine ambayo kama sampuli ya nne. Sampuli ya nne, mwanamke ni mwanamke na mwanamume ni mwanamke. Mupo? Sampuli ya kwanza, mwanamume ni mwanamume na mwanamke mwanamke. Sampuli ya pili ni kinyume chake, mwanamume mwanamke na mwanamke ni mwanamume. Sampuli ya tatu, nyote ni wanaume. Sampuli nyingine ya mwisho, nyote ni wanawake. Mume ni mwanamke na mwanamke mwanamke. Wako wengine wanaume kama wanawake, yaani yeye yuko ndani, eh? Huyo mmoja toka muona mwanamume ndo anapiga deki, eh? Mwanamke anaangalia TV. Mwanamume uko jikoni waosha zombo, eh? Wewe wapika. Mwanamume waambiwa haya, mtoto amejisaidia na kinyesi, nenda kamuoshe, wewe nenda kumuosha. Yaani wewe umekuwa nyuta wawili wanawake, chimicho kwambia pia hamupekani chooni. Unajua mpekani chooni? Maana nyote ni wagonjwa.
Yote ni yani mwanamume umekuwa kama mwanamke, uko ndani, uko jikoni, uko yani wewe uko umejiregeza kabisa wewe. Umekuwa sasa wewe na mwanamke, mwanamume afaa kumsaidia mwanamke kazi ya kinyumbani, kumsaidia na kusaidiana, lakini sio kufanya. So wewe mwanamke umekaa sebeleni, mwambie mwanamume, mume wangu leta chai. Na fanya chai. Yaani wewe umekuwa huna kama ile kisa kinachokitoa sana. Yule mmoja alimwambia mwanamume alimwambia mke wake, nipikie chai, nataka chai. Ule mwanamke akamwambia, mume wangu, kwani wewe huna mkono wa kupika chai? Pakupike wewe? Ule mwanamume akamwambia, kweli na mkono wa chai na mkono wa kuongeza mke wa pili pia, na mkono miwili, mkono mmoja atapika chai, mmoja ataongeza mke. Ule mwanamke akaona sasa mambo yamebadilika. Akasikia sema ana mkono wa chai na mkono wa mwanamke mwingine. Akamwambia basi samahani mume wangu, hakupikia chai gani? Chai ya rangi, chai ya maziwa. Yaani akabadilisha ile topic sasa. Akaona mambo yashabadilika. Kwa mwanamke na Mungu amemjalia atutawali na ukali wetu. Mwanamume hata akawa mkali namna gani, hata kama mjeuri namna gani, hata kama ni muuaji namna gani, hata kama mwana serikali ni polisi, lakini mbele ya mke wake hana lake jambo. Yaani utamuona uko chini yake tu, mtu mkali tu, huyu pilipili mwendo kasi huyo, kumbe akanabani ni maboga ile, hana lake jambo. Sasa tukimalizia kwa wakati mmoja wakati nyuma kulikuwa na mfalme akipenda sana wanawake, na ndio kila mtu apenda wanawake. Zuyina linasi bushawati minan nisa, ya kwanza mwanzo wanawake, kisha ndo mwingine minan nisa wa bana kimwanzo ni na Mtume asema jahubiba ilayya min dunyakum atibu wan nisa, yani kupenda wanawake ndio sifa, sio penda wanaume, penda wanawake. Wanawake wenye kupendwa na wenye kupenda wao pia, na apendwao na yapende. Sasa wewe akipenda sana wanawake mfalme, basi jamaa akasema mfalme wewe ashikiki kwa wanawake, penda wanawake, penda nini? Mpaka waziri akamwendea mfalme, akamwambia maulaya mfalme, watu walalamika serikali yako wasema penda sana wanawake, uko na wanawake wazungumza na wao, huyu uko huku, huyu uko huku, Yaani ukiketi na wao, huyu upande kulia, upande kushoto, nyuma. Watu wasema serikali gani yewe kupenda wanawake? Ule mfalme kusikia lawama kama zile, akaanza kujiepusha na wanawake wake zake na vijakazi wake, sio wanawake haramu. Aka sasa uko kando na wake, sio kama zamani kuwapenda, kuwasaidia, kuzungumza nao, amejitenga na wao, yani uko kando. Unajua wanawake mahodari, nyinyi wanawake Mungu amewapa akili shapu kabisa. Mume akioa hata kama hajaambia mtajua kwa ameoa. Yaani mna akili ahasu bil mahsusat. Yaani wewe ukiona tafshani, ukija nyumbani mke wako atakutambua una nini. Mbona mume wangu si kawaida yako, uko hivi uko vile, lakini wewe hata usitambue kama. Ukiingia tena ungia kitandani tu. Mwanamke ana ihsas, mwanamke wamsoma mwanamume, ajua anipenda sasa, sasa anipendi, mahaba amezidi, mahaba amepungua, ameoa, amekwenda kwingine, yani watambua tu. Maana mwanamke akileta chakula kama hukula pia atajua mbona hukula kuna jambo ile. Na ukila akimaliza, mume wangu ula sana, mfanye nini? Umvuta bangi wewe? Si lazima umemaliza. Na kama ukula utaambiwa ukula wapi wewe? Mimi umenitia jikoni kisha unakula nje. Bali sisikii kula, mjisikii. Nasikia sema kula kule tu, useme sijisikii. Sasa wale wanawake washajua. Wakafuatilizia hizi habari, wakamwambia kumbe kuna waziri ameatia fitna kwa mume wenu huyo, kwa yeye awapenda sana nyinyi. Wakasema kuna wasiwasi, hata tumfundishe yule waziri. Kuna vijakazi pale wanawake ambao kwamba wamtumikia mfalme, watumishi wake. Wakakaa bunge, wanawake wakakaa bunge lao, tumkomesheni. Unajua mwanamke atakomesha, atakukomesha tu popote. Tumkomeshe, tamkomesha vipi? Akamwambia mmoja ajipitishe kwa waziri, waziri akimwona atampenda na akitakumpenda kisha atakumuoa. Kisha kuolewa, yani atakuwa sinema. Basi mmoja akajipitisha katika yule wanawake. Unajua tena mwanamke akikutaka atakupata tu, upende uwezi. Lakini mwanamume ukimtaka mwanamke kama hakutaki umpate.
Hivi nyinyi mtaka mwanaume, mwanaume ataka kufanya nini? Mtampa namba yenu bila kujua yeye kwa amepata namba yenu. Mupo? Mtajua ile njama. Ndio utaona muda umeletwa message. Tutajua kuna bibi hapo. Kumbe asalamu alaykum hiyo. Swala nani aliyompa namba yangu huyu? Simjua, kumbe ashakutafuta kitambo, atakuzengia kila mahali mpaka apate namba yako. Na kikutaka atakupata tu. Na kama hakutaki basi utakuwa kama Zulekha ule, Kama Yusuf na Zulekha. Basi ule mfalme akakaa huko kando na wanawake, ule mwanamke ajipitisha pitisha mpaka ule waziri kidogo akaanza akamuona. Unajua tena ule paka akiona nyama basi haiachi tena sasa. Akampenda yule mwanamke, basi mimi nitakuoa. Akamwambia sawa, nioe. Akampeleka posa sinema, akaposa akaozeshwa. Sasa siku ile ya kuingia ndani, siku ya kwanza ya mdukhuli ile, wakakaa tena bunge wanawake na ule bibi harusi. Sasa jua habari ni mzuri, sida tumkomeshe huyu waziri. Tamkomesha vipi? Akamwambia we tufanye haya, inna kaida kuna vitimbi vyenu vikubwa.
Adhim.
Angalia Mungu asemaje? Inna kaida shaitani kana dhaifa. Shetani vitimbi vyake ni dhaifu, lakini mwanamke vitimbi vyake vikubwa. Ule shetani unamuona, shetani ni mwanafunzi wa mwanamke. Mupo?
Ya salam.
Shetani ni ashaitanu tilmidul mar'ati warajulu, na mwanamume nani sasa? Wa shaitanu ustadhu rajuli. Mupo? Sisi wanaume shetani ni mwalimu wetu, lakini nyinyi wanawake shetani mwanafunzi wenu, kuja kusoma kwenu. Kana shetani ina kaida shetani kana dhaifa, ina kaida kuna adhim, basi nyima kubwa shetani dhaifu utakuwa na ngoja nauliza nyinyi wanawake na wanaume mwenye nguvu na Nini mbona msema siri siri? Mtoe sauti nikasikia. Nani mwenye nguvu? Basi sawa. Radhiallahu ankunna. Basi sasa wakakaa chini akasema sasa tumkomeshe. Akasema la kufanya siku ile kuingia ndani ya bibi harusi, mkatalie huyu waziri. Mwambie hakuna cha mpira leo, hakuna mechi, hakuna Yanga, hakuna Simba leo. Mpaka ufanye vile utakavyo wewe ndio mechi ianze. Ingia uwanjani lakini mpira usianze. Mpaka akubali yale matlaba yako na ile haja yako. Kisha akabakisha baada hapo, akisha kukubali, mwambie mimi nitaka jambo moja tu, mwambie yule waziri. Jambo gani? Mwambie nataka mimi wewe utambae chini kama punda namna hii, sema kupande juu. Mimi mwanangu pale juu wewe utembee. Angalia wanawake na kaida kuna adhimu hizo. Sinema hiyo iktiwa hiyo. Mwisho ndio utaona the end, utaona kuna nini huko. Haya, akakubali. Kwa kuwa ule bibi harusi hatomkubalia waziri kucheza mpira mpaka ule waziri atambae chini, mwanamke akae juu yake, amzungushe raundi pale chumbani pale, kabla raundi ile raundi hili. Basi lakini wewe usifunge mlango, shindika tu mlango. Ukiona tayari sinema ishakuwa, ashakubali yule waziri kukaa chini, kutambaa na mimi mpanda juu, basi wewe piga kusi tu kidogo tu, kama ule swali mwanamke barazani, usipiga kusi, basi wewe piga tu baba, shakupiga sisi tutaingia. Basi akaingia ndani, mwanamke amejipamba, akaanza kuzungumza na waziri. Waziri tena jua ile charge ingia tu, tamaka full charge, full charge. Ha, sasa fanyaje? Waziri haoni asikii. Akamwambia don't touch, usishike mimi. Kwa nini? Akamwambia usikize yangu taka. Ha, niambie bwana, niko tayari lolote. Nataka hela ngapi wewe? Nataka ngapi? Nataka baba, masala hela. Mimi nataka kitu kimoja tu. Leo utembee chini, mimi nikupande juu tu, upige raundi moja kisha basi. Kisha mpira wazi. Ah, waziri, mimi waziri nitambae chini? Haliwezekani hilo. Akamba kama haliwezekani hilo, na langu haliwezekani. Sasa amua, taka utaki. Waziri akafikiria bado tuona atalipuka sasa. Ikabidi akubali. Waziri akubali, akaanza kutambaa chini, Na ule mwanamke akampanda juu, akakama punda mzungusha. Waziri huyo, waziri mkuu eh? Lakini nyinyi juu ya waziri nyinyi. Sasa katika kuzunguka, wale wanawake wengine akamwita mfalme, twende kidogo, hata twende, tutakuonyesha kitu, kuna sinema tu, kuna jambo. Ule mfalme akamwambia sawa, twendeni. Wakangoja mlangoni pale, ule mwanamke amepanda juu ya waziri, akapiga kusi, akipiga mpaka akafungua mlango. Akifungua wanawake tele, aonekana waziri amekuwa kama punda na mwanamke amepanda juu. Nyinyi hatari nyinyi wanawake. Azungusha zile. Mfalme kuona waziri yule, la haula la quwwata illa billah. Mfalme pia mshangaa, mambo gani waziri? Waziri alishtuka, aliangushwa na ule punda. Ilibidi anguke chini sasa. Mwanamke maskini aliangusha si punda, akamrusha tu. Akampiga sloti mfalme. Basi mfalme baba sio sloti baba. Waziri mambo gani? Ah, si nini? Wewe waziri, siku zote umenilaumu mimi, ukanitahadharisha mimi, ukaniambia mimi nimetawaliwa na wanawake. Hayo umetawaliwa na nani? Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.